Muujiza namba 5. Muujiza namba 5. Ukiwa mtu mwamini utaokolewa hata kwenye majanga. Utaokolewa hata kwenye majanga. Ukiwa mwamini wa shukrani utaokolewa hata katika nyakati za hatari, nyakati za majanga, nyakati za kudhiliwa. Ukiwa mwamini mwenye shukrani, hata katika nyakati ambazo unafikiri nimekwisha, nimemalizika, hapa ndipo ambapo nitapoteza kazi, hapa ndipo ambapo nitapoteza chuo, hapa ndipo ambapo discontinuation imekuja, hapa ndipo ambapo ninaitwa kwenye baraza la disciplinary committee ya ofisini kwangu, nitazungumza nini? Katika wakati ule ule wa majanga, unapokuwa mtu wa shukrani, Mungu anakudeliver. Matendo 16:25-26. Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume mlango wa 16 mstari wa 25 na 26. Mstari wa 25 na 26. Habari ya Paulo, maandiko yanasema, lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimuomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu. Inaitwa ibada ya shukrani. Na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla, sema ghafla. Ghafla, sema ghafla. Ghafla pakawa na tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika. Na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Ghafla, ghafla. Nimekwambia muujiza ni suddenly. Asubuhi nimezungumza hivi, wakati Paulo na Sila wamefungwa minyororo miguu na mikono, magereza yamefungwa. Nakumbuka maandiko yanasema walikuwa wamewekwa chumba cha ndani, yani kule magereza waliwekwa ndani ya gereza, kuna chumba cha ndani, yani gereza ndani ya gereza. Mungu amenipa neema ya kutoa saikolojia, elimu ya saikolojia na ushauri wa saikolojia kwenye magereza. Kila Jumanne na Jumatano tunakwenda na timu yangu kwa magereza, tunaongea na wafungwa, napata experience naposoma maandiko ya Paulo na Sila, naona kule Segerea kulivyo kuna, afu ukifanya kosa ndani kule unaweza hata kuwekwa ndani humo humo, kuna kama gereza la ndani ya gereza, yani na sheria inakuwa ngumu zaidi humo humo ndani. Paulo na Sila walikuwa huko, hawakuwa na mpango wa kuvunja gereza, hawakuwa wamewaza kwamba Mungu atawatoa kwa design hii. Walikuwa wanaamini Mungu na hii sio changamoto ya kwanza Paulo anapitia, ni nyingi sana. Lakini Mungu amekuwa akimkomboa nazo. Shuruba akapitia nyingi sana. Ndio maana kuna sehemu anasema kama kuvunjikiwa merikebu mara nyingi sana, kama kutaka kuuawa mara nyingi sana. Lakini wakati wako kwenye ibada ya shukrani ya kawaida, maandiko yanasema usiku wa manane wako kwenye kumshukuru Mungu. Naomba nikwambie, haiwezekani ukasifu bila shukrani. Haiwezekani ukawa unasifu huku unalaumu. Haiwezekani. Haviendagi pamoja. Ukilaumu, sifa inaondoka pembeni yako. Ukisifu, shukrani inarudi. Unamsifu Mungu. Kwa nini unamsifu Mungu? Kwa matendo makuu. That's what we call thanksgiving. Tunaposema ibada ya kusifu na kuabudu, maana yake tunamshukuru Mungu. Tunapokuja kwenye nyimbo za kuabudu, maana yake tunamshukuru Mungu. Shukrani ni mchakato wa kumwambia Mungu, umefanya mengi, wewe ni mkuu, umefanya mambo mengi, umenitendea mengi, na kushukuru. Worship sio kumwambia kumwabudu Mungu kwa jinsi alivyo alivyofanya. Ni mchakato wa kumuonyesha Mungu ni mkubwa kwa jinsi alivyo. Ndio maana worship. Usiabudu miungu mingine ila mimi.
Wakati wako kwenye mchakato wa kushukuru, kusifu, maandiko yanasema nchi ikatikiswa. Wale waliosoma jiografia wanafahamu kitu kinachoitwa tectonic plates. Ziko feet elfu na kitu huko chini sana, zikitikiswa misingi inatikiswa, ndio tunapata earthquake, tetemeko la dunia au tetemeko la ardhi. Kule chini kulitikiswa. Mungu hakuanzia kwenye mlango. Unafahamu Mungu angeweza akatikisa tu mlango, mlango peke yake na ukavunjika. Sifa na shukrani zilimfanya atikise ardhi yote, dunia ikatikisika. Yaani kuna watu wamelala nyumbani kwao walisikia tetemeko, kumbe Mungu anawakomboa watu fulani wanaoshukuru sehemu. Bwana asifiwe. Naomba nikwambie, kuna namna ukiwa mtu wa shukrani, kuna watu wengine watapata majibu ya maombi yao kupitia wewe. Kama ambapo Paulo na Sila kufunguka, milango yao inafunguka, haifunguki tu kasema hapa anapita Paulo na Sila. Ndio chapuo la wafungwa limetokea hivyo, muujiza umetokea. Kuna vitu ambavyo vinatokea kwenye maisha yako unaweza kuona ni hatari, lakini wakati huo Mungu anaweza akakudeliver. Muujiza wa sita. Muujiza wa sita ni unatokana na utafiti. Tafiti zinaonyesha na zimeconfirm. Tafiti, nikisema tafiti nasema research, zina confirm kwamba watu wasio wa shukrani, ungrateful people, sio ungrateful believers, ungrateful people, watu wasio wa shukrani wanasumbuliwa na wana nafasi kubwa ya kupata athari mbili kubwa: athari za afya ya mwili na afya ya akili, physical health and mental health. Narudia, watu wasio wa shukrani au watu wasio na shukrani wana nafasi kubwa ya kupata magonjwa ya mwili na magonjwa ya akili. Maana yake una disturb your physical health and your mental health kwa kutokuwa mtu wa shukrani. Na ndio maana kati ya vitu vingi ambavyo clients wangu wanapokuja ofisini unamsaidia namna ya kuondokana na stress, na mojawapo ya mbinu ya kumsaidia mtu kuondokana na stress na kumanage stress na kubuild strong mental health ni kuwa mtu wa shukrani. Na hiyo point nimeandika kwenye slides zangu zote, be a grateful person. Kwa nini? Kwa sababu ukiwa tofauti na grateful person unakuwa mtu wa kucomplain. Ukiwa mtu wa kucomplain unakuwa mtu pessimist. Yaani maana yake unaona changamoto na maharibifu na kushindwa kwenye kila kitu. Unavyokuwa pessimist, unachokiona kwenye maisha yako na moyo wako kinatokea. Ukirudi kwenye maandiko anasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Tafiti hizo zimeonyesha magonjwa ambayo yana uwezekano mkubwa wa kuwanyemelea watu wasio na shukrani ni magonjwa yafuatayo. Ya kwanza, magonjwa ya moyo. Magonjwa ya moyo. Namba 2, magonjwa ya tumbo. Na kwenye magonjwa ya tumbo changamoto mbili kubwa, changamoto ya constipation, ugonjwa unaitwa bawasir, na changamoto ya ulcers, vidonda vya tumbo. Kama una vidonda vya tumbo, angalia sana maisha yako ya shukrani, yamepinda au yamenyooka. Ugonjwa namba 3, magonjwa ya kufeli kwa figo, kidney failure. Ugonjwa namba 4, magonjwa changamoto za ini. Changamoto za ini. Magonjwa namba 5, magonjwa yanayohusu misuli na mifupa. Magonjwa yanayohusu misuli na mifupa. Magonjwa namba 6, magonjwa yanayohusiana na mapafu ikiwemo asthma na pneumonia. Na mwisho, magonjwa yanayohusiana na ngozi.